Karibu katika MCL Matukio leo Jumatatu ya Mei 22, 2017. Jina langu ni Janet Mesomapya. Serikali imebaini kuwa mauaji ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wale wa serikali yanayotokea katika wilaya ya Kibiti na Rufiji mkoani Pwani ni mchezo uliopangwa. Akizungumza katika ziara aliyoifanya wilayani Kibiti jana Jumapili, Waziri wa Mambo ya Ndani Mwigulu Nchemba amesema awali kila mmoja alikuwa akitoa tafsiri ya mauaji hayo kivyake. Hata hivyo, amewataka askari waliopelekwa katika eneo hilo kuimarisha usalama kutohofia jambo lolote. Wakati huo huo, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimeitaka serikali kubuni mbinu mpya kukabiliana na mauaji yanayoendelea kwenye wilaya ya Mkuranga, Kibiti na Rufiji mkoani Pwani. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Anna Henga amesema serikali na jeshi la polisi zinahitaji kubuni mbinu na mikakati mipya kukabili hali inayoendelea mkoani humo.
Kukaa na mitutu ya bunduki kulinda usalama, kwa sababu kama watu wabaya wana mipango yao, unaweza kukaa hapa, kumbe hawako hapo, kumbe wanakaa Tanga au wanakaa Dodoma, wanakuja kufanya uhalifu, wanaondoka. Kwa hiyo ukikaa pale bado hausaidii kuondoka tatizo wewe kuondoka. Na mtutu sio solution ya au sio suluhisho la matatizo.
Akizungumzia haja ya mbinu mpya kukabili matukio ya mauaji katika eneo hilo, mkurugenzi wa fedha na utawala wa kituo hicho Ezekiel Masanja anasema.
Natoa rai kwa jeshi la polisi. Swala hili linalotokea Kibiti na kule Tanga ni swala jipya kwa kiwango hicho. Polisi wasitumie mbinu zile zile ambazo wametumia siku zote kupambana na hili. Watumie mbinu mpya. Watoke pale walipokuwa ili kusudi waweze kuondoa hili wimbi la mauaji ambalo lipo sasa hivi. Siku za nyuma ilikuwa polisi wakiitwa kwenye tukio wahusika wanakimbia. Sasa hivi wahusika wanafuata polisi wanawaua.
Naye mkurugenzi wa ufuatiliaji na haki za binadamu Felista Mauya amesema hali ilivyo wilayani Rufiji inahitaji ushiriki wa kila mdau akiwemo raia ili kumaliza mauaji hayo. Kivuko kipya kilichonunuliwa na serikali kwa ajili ya kutoa huduma katika kivuko cha Magogoni jijini Dar es Salaam kimeanza kufanyiwa majaribio. Taarifa iliyotolewa leo Jumatatu na wakala wa ufundi wa umeme TEMESA imesema kivuko hicho kimepewa jina la MV Kazi na ujenzi wake umegharimu shilingi bilioni 7.3. Kivuko hicho kipya kina uwezo wa kubeba abiria 800 na magari 22, sawa na kufanya kuwa na uwezo wa kubeba jumla ya tani 170. Kivuko hicho kitakabidhiwa rasmi hivi karibuni kwa TEMESA kwa ajili ya kuanza kutoa huduma. Na katika michezo, baada ya kushindwa kufuzu hatua ya nusu fainali ya mashindano ya vijana nchini Gabon, shirikisho la kandanda Tanzania TFF limesema kuwa wachezaji wote wa timu ya taifa ya vijana wa chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys wataingizwa kwenye timu ya vijana chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kufuzu katika fainali ya mashindano ya mataifa ya Afrika ya mwaka 2019. Mwenyekiti wa kamati ya soka ya vijana ya TFF Ayubu Nyenzi ameiambia MCL Matukio kutoka Gabon kuwa vijana hao wameonyesha juhudi za hali ya juu na hii ni hazina kubwa ya Tanzania. Nyenzi amesema kuwa umri wa wachezaji hao utavuka vigezo vya shirikisho la kandanda la Afrika CAF na ndio maana wameamua kuwapeleka katika timu ya umri wa chini ya miaka 20 ambako watajumuishwa na wachezaji wengine wa timu hiyo ili kuwa na kikosi kipana. Na hapo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kupata habari hizi kwa kina, tafadhali wahi nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hapo kesho. Na ili kupata mwendelezo wake, tafadhali tembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii. Asanteni.